Tukio la kusikitisha sana, la kushangaza sana, la kustaajabisha sana ambalo limetokea hapa. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana yametokea hapa. Bwana.
Ni tukio la aina gani na nini kimetokea?
Ni mfanyakazi wa hii shule anaitwa Deogratias Alois Shayo ambaye amefariki kwa kuingia kwenye tenki moja miongoni mwa matenki yale mawili pale. Lile ambalo unaona limebinuliwa kwa sababu ya kutoa mwili ndio ambalo alikuwa ameingia huyu bwana na akafariki huko ndani ya hilo tenki. Ndio. Afariki leo kwa sababu ya maelezo ya watu wa shule, wanasema yule bwana alikuwa ndio mtu wa kutoa vifaa, storekeeper. Anatoa vifaa vile vya chakula ni nini, yani vifaa vyote vya masuala ya shule. Kwa hiyo sasa maana asubuhi baada ya kumtafuta saa atoe vifaa wakakuta bwana haonekani kwa muda huo. Kwa hiyo ndio ikabidi wakamtafuta sana kila mahali wakamkosa. Lakini bado mlinzi mmoja akaja akagundua katika matenki mawili yale kuna moja ufuniko wake haupo. Sasa akajaribu kufuatilia akaona kama kuna kitu kimekanyaga kanyaga kwenye sehemu ya pipe moja ya bomba katika bomba ambalo linaunganisha kuingiza maji kwenye tenki. Baada ya hapo ndo kweli kuchungulia akamuona yule bwana amefariki, yuko ndani ya maji. Tenki lina maji. Si kwamba halina maji, tenki lina maji, na ndio maana kwenye kabla hatujamtoa grade ya kwanza tulianza kuyamwaga maji. Tunaanza kupunguza maji ili tuweze kumtoa. Lakini ni kwamba alikuwa kwenye maji yenye kina kabisa, ni karibia linafika kama nusu kwa nusu ya tenki. Na tenki ni la lita 10,000 lile, ni maji ya nusu kwa nusu ni mengi. Huyu bwana anadaiwa kwamba kuanzia jana alikuwa kama anahangaika kitu fulani, kama hana utulivu fulani hivi, kwa mujibu wa mlinzi wa shule. Sema alikuwa kama anakosa utulivu, mara anaenda huku anarudi. Lakini kwa za ndani sana wanasema mke sijui aliondoka katika nyumbani katika kuangalia. Sasa akakuta ameachiwa kama watoto na nini. Sana naona kama msongo. Wana kama mwenye shule ni kama kabila moja au ni ndugu wa karibu, sababu anasema nao ni kama wana ndugu ndugu kwa yeye na mwalimu mkuu wana kama uhusiano.
Hosana Pasien Kimaro, mkurugenzi wa shule. Hivyo ndio akaja mwalimu wangu ofisini, akaja bwana shamba akaniambia, madam, hebu njoo twende shambani tukazungumze. Ndo akanipa taarifa tu kwamba mlinzi katika kuzunguka kumtafuta walishtuka kuona mbona, yani ikawa tu kama wameshtuka, mbona kama mfuniko wa tenki uko wazi. Wajiuliza mfuniko wa tenki uko wazi. Kwa yule mlinzi akapanda kuangalia. Kwa alipopanda kuangalia ndo akamuona kwamba yupo mle ndani. Kwa sasa kutokea hapo ndo wakawa wanazunguka sasa wakiwa kama vijana wa kiume wanatafuta sasa namna ya kutoa hizo taarifa. Tunafikishaje hizi taarifa kwamba kijana ambaye tunamtafuta yupo kwenye tanki la maji la shule. Alikuwa ni mtu mtulivu, alikuwa hana makuu, alikuwa ni mtu ambaye ni binadamu wa kawaida, sio mtu wa kupenda ugomvi, lakini pia alikuwa sio mtu wa kuongea sana, alikuwa sio mtu muongeaji. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda tu, hana baya na mtu. Hapana, jana nilikuwa shuleni, nilionana naye, hakuonyesha stress yoyote, na hata jioni pia nilionana naye nyumbani, hakuonyesha kwamba ana mzigo au ana chochote labda anataka kusema au ana tatizo lolote, hapana. Kwa mimi binafsi niliagana naye jana tu usiku kwenye mida ya saa 2 niliagana naye. Deo anafahamika ni anko tu ambaye wanamuita anko, wanamuita babu. Kwa hiyo tulivyopata hiyo kwanza mimi kidogo mimi nilipata taarifa nikashtuka. Kwa hiyo baadaye nikasema sasa hii ni taasisi, sio yani nyumbani tu useme kwamba tunalipeleka hili jambo. Kwa hiyo baada ya hapo nikawasiliana na baadhi ya watu na tukawa tumeshatoa taarifa kwa uongozi wa serikali, tunawasubiria wafike. Lakini wakati huo nikawakusanya wafanyakazi wa shule nikawapa taarifa na wao wakaipokea kwa mzigo. Baada ya hapo sasa tukakubaliana kwa kauli moja, kwa sababu tayari tukio limefanyikia hapa shuleni na wale ni watoto wadogo, hatuwezi tukawaruhusu waone hicho kitu, kitawaathiri na kitawaumiza sana. Kwa hiyo tukio tu lililofuata ilikuwa ni kwamba walimu wajitahidi wawatumie wazazi message, wawapigie simu, waambie kwamba tumepata dharura.